بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia Ghazwat Uhud, na tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia mwisho wa darasa yetu makundi ya wapiganaji katika masahaba wakati ilipotokea ile hali ya kuzungukwa na kufaru Quraish. Tukasema kuwa waligawanyika mara tatu. Wako wale waliochanganyikiwa wakaondoka katika uwanja wa vita, hawa walikimbilia kwenda Madina kwa ile hali ilivyokuwa nzito, na wapo wale waliochanganyikiwa waliposikia habari za kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, ikawa kujitetea na kujitetea nafsi yako, na wengine wakaangusha panga zao chini wakawacha kupigana. Tukasema leo tutazungumzia kundi la tatu, alfirqatu thalitha alladhina thabatu ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na hao ni wale masahaba ambao walibakia imara pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo tukimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hii iliyotokea katika vita vya Uhud, الرسول صلى الله عليه وسلم ثبت في ساحة المعركة ثبات الجبال الراسيات ولم يفارق مكانه. Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wake yeye alibakia pale pale, akawa imara katika sehemu aliyosimama, hakurudi nyuma hata kidogo. Al-Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu ardhah akieleza mandhar hii asema, fawalladhi ba'athahu bilhaq ma zalat qadamuhu shibran wahidan an mawqifihi, na apa kwa yule aliyemtumiliza Mtume Muhammad kwa haki, haukunyanyuka na kuondoka mguu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hii ya vita hata shibri moja. Wa innahu la fi wajhi aladu, katika hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nyuso za maadui. Na hili ni jambo ambalo linajulikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul, kunna idha ihmarra al-ba'su, ilikuwa vita vikichacha katika jihad tulipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqiya alqaumu alqauma, yani Waislamu wakapambana na maadui zao, ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine tukijificha nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama yakunu minna ahadun adna ila alqaumi minhu, hakuna mtu ambaye huwa karibu na maadui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kuwa yuwahimiza, bali na yeye yuko mbele alayhi salatu wassalam. Falamma inkashafa almuslimun akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunadihim. Kwa hali ilivyotokea ya kutofahamiana na kutoelewana katika vile vita na kuchanganyikiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwanadi, Ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ana rasulullah, kawa yowaita. Kwa wale waliokuwa karibu wakafahamu kuwa Mtume sallam kumbe bado hajauawa, yuko hai, na alikuwa yowaita. Lakini upande wa pili na washirikina pia wasikia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaita yuko hai, kinyume na vile wao walivyokuwa wasikia kuwa shauawa. Fa'arafa almushrikuna sawtahu sallallahu alaihi wasallam fakarru alayhi wahajamuhu. Pamoja na hii hatari iliyoko, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujizuia kutangaza kuwa mimi niko hapa, na hii yaonyesha upeo wa ushujaa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hatari, lakini akapiga ukelele huu wa kuwaita masahaba wake ili aanze tena kuwapanga kwa uzuri. Washirikina waliposikia wakageuka wakamvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hinaidhin illa 12 rajulan min al-ansar, na wakati huo walikuwa hawako pamoja na Mtume sallallahu karibu pale isipokuwa watu 12 katika Ansar. Wafihim Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, akiwemo ndani yao Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Na wengine wasema kuwa ni 7 min al-ansar wa rajulani min Quraish, ni watu 7 katika Ansar na wawili katika Maquraish, ni 9. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala apokea hadith katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardhah. قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرد يوم أحد في 7 من الأنصار ورجلين من قريش. Idadi aliyotaja Anas radhiyallahu anhu ni 7 katika Ansar na wawili katika Makuraish. Falamma rahiquhu, walipomchokesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfunika Mtume sallama wakimvamia, qala sallallahu alaihi wasallam, man yarudduhum anna walahu aljanna, ni nani atawazuia hawa watu, bimaana wasiwezi kumfikia Mtume sallam, na kwa wao na waahidi pepo, au huwa rafiqi fil janna, au atakuwa pamoja na mimi peponi. Fataqaddama rajulun min al-ansar, bwana mmoja katika Ansar, katika wale waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale saba, akatangulia mbele. Faqatala hatta qutila, akapigana mpaka akauawa. Kisha wakaanza kumvamia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man yarudduhum anna walahu aljanna au huwa rafiqi fil janna, nani atawazuia hawa watu, mimi namwahidi pepo au atakuwa pamoja na mimi peponi. Fataqaddama rajulun min al-ansar faqatala hatta qutila, wapili akaenda katika Ansar akapigana mpaka akauawa. Falam yazal kadhalika hatta qutila sab'a, ikaendelea hivyo mpaka saba wakauawa katika Ansar. Na katika riwaya Imam an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra, al-Baihaqi katika ad-Dalail, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما كان يوم أحد وولى الناس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في ناحية في 12 رجلا من الأنصار. Na ndio riwaya nyingine, Jabir asema Mtume صلى الله عليه وسلم lilipotokea lilitokea, wengine wakakimbia, Mtume sallam akabakia na watu 12 katika Ansar. وفيهم طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه فأدركه المشركون، مشركين وكمفكيا متوم صلى الله عليه وسلم. فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من للقوم؟ Mtume sallam akawatizama sahaba wake, nani atasimama dhidi hawa watu? Faqala Talha: ana ya Rasulullah, mimi nitatangulia ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallam: kama anta, wewe bakia hapa hapa, kuna kazi nyingine yako, wewe bakia hapa hapa. Faqala rajulun min al-ansar: ana ya Rasulullah. Mwingine katika Ansar akasema, mimi ya Rasulullah, nipe ruhusa. Qala anta. Faqatala hatta qutila, akapigana mpaka akauawa. Thumma iltafata sallallahu alayhi wasallam fa idha bilmushrikin faqala: man lilqaum, akitizama tena washirikina waja.
Auliza nani atakayesimama awazuie hawa watu? Qala Talha ana ya Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wasallam kama anta, bakia hivyo hivyo Talha, tulia wewe. Faqala rajulu min al-ansar ana, wapili katika ansar mimi ya Rasul. Qala anta. Faqatala hatta qutila thumma lam yazal yaqulu dhalika ويخرج إليهم رجل من الأنصار. Kama Mtume sallam arejelea maneno yale, kila akisema atoka mmoja katika ansar, fayuqatilu qitala man qablahu hatta yuqtal, apigana kama yule mwenzake aliuawa kabla yake mpaka yuuawa, hatta baqiya Rasulullah sallam wa Talha ibn Ubaidillah, mpaka wakabakia wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Talha ibn Ubaidillah. Na wa mwisho katika wale waliouawa katika Ansar Umara ibn Ziyad ibn Sakan radhiyallahu anhu. Huyu sahaba alipigana sana, yale majeraha yaliyo katika mwili wake akashindwa kuendelea katika vita. Faqala sallallahu alayhi wasallam adnuhu minni, akamwambia wenzake walio karibu, mleteni karibu na mimi. Faadnauhu minhu fawassadahu qadamahu, Mtume sallam akamwekea mguu wake akalala juu yake. Famata radhiyallahu anhu wa khadduhu ala qadami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akafariki ikiwa shavu lake liko katika mguu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa wamemalizwa Ansar walio karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alibakia nani? Talha peke yake. ولم يبق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد مقتل هؤلاء الأنصار غير طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه. Kwa hakubaki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuawa wale Ansar isipokuwa Talha ibn Ubaidillah. Tena akaongezeka na wapili, tusema wawili katika Makuraish, alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Hawa wawili ndio waliobakia. Fashadda almushrikuna ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, watu ni wawili, kwa wakazidi mavamizi yao washirikina juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faramahu Utba ibn Abi Waqas bilhijara. Utba ibn Abi Waqas ndugu yake Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas amhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yake yuko katika safu ya washirikina. Akaokota jiwe akampiga nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawaqa'a sallallahu alaihi wasallam lishiqihi, Mtume sallam akaanguka ubavuni. Wa usibat shafatuhu sufla fajarahaha, lile jiwe likampiga mdomo wa Mtume sallam kwa chini, akapata jeruhi, jeraha katika mdomo wake. Wakasara rubaiyatahu al-yumna, kisha akamvunja ili jina, haya majino ambayo yako manne haya, juu mawili na chini mawili, akavunja jino la Mtume sallam moja kwa kumpiga jiwe. Wakusirat albaydatu ala ra'sihi sallallahu alayhi wasallam, na kile kama helmet ile aliyokuwa anavaa Mtume sallam ikavunjwa pia. Wataqaddama Abdullah ibn Shihab az-Zuhri fashajjahu fi jabhatihi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Shihab akaja akampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akampasua kwenye bapa lake. Wa ata ibn Qami'a fa'ala Rasulullah sallam bisayfi fadharabahu ala mankibihi al-ayman darbatan shadida. Ibn Qami'a walikuwa muovu sana, tulimtaja huko nyuma, akampiga Mtume sallam kwa upanga. Ule upanga ukaangukia katika bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kulia kwa nguvu sana, lakini kwa kuwa alikuwa amevaa dira, ule upanga haukuingia ndani, lakini ule mshindo ulimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaka Rasul sallallahu alaihi wasallam liajliha akthar min shahr, na hivi alivyompiga Mtume sallam aliumwa zaidi ya mwezi baada ya vita vya Uhud. Alikuwa akiumwa sana katika ile sehemu aliyopigwa. Thumma darabahu ala wajnatayhi, kisha akampiga. Wajna ni sehemu ya juu ya mashavu, upande wa kulia na chini ya macho. Akampiga katika sehemu hiyo, huku akijivuna asema khudhha wa ana ibn Qami'a, pokea hiyo, mimi ni ibn Qami'a.
Ajisifu hivyo. Fadakhalat halaqatun min hilaqi al-mighfari fi wajnatihi sallallahu alayhi wasallam, zile silsila zilizokuwa katika kile alichokivaa kichwani Mtume sallam zikaingia ndani ya nyama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uso wake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, aqmaka Allahu azza wa jalla, Allah akudhalilishe wewe, Allah akudhalilishe kwa kile ulichokifanya. Na huyu bwana tutaeleza huko insha Allah ni hivi alivyomwapiza Mtume sallam ndivyo ilivyompata. Wa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadfa'u haula almushrikin فسقط في حفرة من الحفر التي كان أبو عامر الفاسق قد حفرها ليقع فيها المسلمون. Mtume sallam akiwa yuwaminyana na wale kufaru Quraish na wale washirikina, akaanguka katika shimo. Kulikuwa na mashimo yamechimbwa na Abu Amir al-Fasiq, ni babake Handhal ghasil al-malaika. Tulitaja kwa huyu ni babake Handhal ghasil al-malaika. Kwa baba yake alikuwa kule kabla ya vita alichimba mashimo, na yale mashimo yalikuwa malengo yake waanguke Waislamu, na Mtume za sallam hakuona lile shimo akaanguka. Na hii ni dalili ya kuwa Mtume sallam alikuwa hajui ghaibu. Lau kama angelikuwa yajua angeona lile shimo liko chini yake, lakini Mtume sallam hajui ghaibu, kinyume na itakidi as-sufia kuwa Mtume sallam ajua kila kitu kitakachotokea mpaka siku ya Kiyama. La, ajua kwa kadri ya vile Allah alivyomueleza. Kwa si ghaib tena, ni Allah subhanahu wa ta'ala muelimisha. Kwa Mtume sallam akaanguka katika lile shimo, fajuhishat rukbatahu sallallahu alaihi wasallam, akapata majeraha kwenye magoti yake Mtume sallam akiwa ameanguka chini. Fa akhadha Ali ibn Abi Talib biyadihi wa rafa'ahu hatta istawa qa'iman, Ali akamshika mkono akamnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno aliyozungumza akasema, ishtadda ghadabu Allah ala qaumin dammu wajha rasulillah, ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa nyingi mno kwa watu ambao wamemwaga damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampasua mpaka katika uso wake. Wahashamu alayhi albayda, wakamvunjia albayda ni helmet alikuwa amevaa kwenye kichwa chake. Wakasaru rubaiyatahu, wakamvunja meno rubaiya. Katika maapizo aliyoyapiza Mtume sallam kwa huyu Ibn Qami'a, kwa namna alivyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimtakabalia maapizo yake. Ibn Qami'a alipotoka katika vita vya Uhud akarudi zake Makka. Siku moja alikuwa akichunga mbuzi zake, zikawa zimepanda juu ya jabali, akaenda kuwafuata wale mbuzi kule. Fasallata Allah subhanahu wa ta'ala alayhi taysan, Allah akamsalitishia mbuzi dume mkubwa. Fanatahahu nathatan ardahu min shahiq aljabal fataqattaha, yule mbuzi akampiga kwa pembe akaanguka kutoka katika jabali juu mpaka chini akafa. Ndio ikawa kifo chake. Kifo chake ameuona mbuzi, mbuzi kampiga juu akaanguka mpaka chini. Na Utbata ibn Abi Waqas ambaye pia pale tumemtaja alikuwa akimpiga Mtume sallam, alimpiga kwa jiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza na kusema, Allahumma la tuhil alayhi alhaul hatta yamuta kafiran, huyu isipite mwaka afe kafiri huyu. Fama hala alayhi alhaul hatta mata kafiran, haikupita mwaka mmoja yule bwana akafariki akiwa kafiri, wa ila nar, ndani ya moto wa jahannam. Sa'd bin Abi Waqas radiyallahu anhu yaqul, wallahi ma harastu ala qatli rajulin qattu kahirsi ala qatli Utbah ibn Abi Waqas. Siku ya Uhud sikutaka, sikuwa na pupa ya kumuua mtu kama kumuua ndugu yangu. Nilitamani nimpate nimuue yule ndugu yangu kwa kile alichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, Wa in kana ma alimtuhu la sayyi alkhuluq, mimi namjua yule alikuwa na tabia mbaya sana, hata kabla ya kuingia kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa julikana kwa tabia mbaya. Wa mubaghadan fi qaumihi, hata watu wake walikuwa wamchukia kwa tabia zake mbovu. Katika hali kama hii, wakana hadaf almushrikin qatl ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, malengo ya washirikina hapa ilikuwa ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa anna Talha ibn Ubaidillah wa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhuma qama bibutulatin nadira, walikuwa washirikina washafika kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawa masahaba wawili Talha na Sa'd katika Makuraish walifanya jambo la ushujaa sana, wakapigana kwa ushujaa sana, hawakuwawacha washirikina kuweza kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. فعندما تجمع المشركون حول رسول الله صلى الله عليه وسلم, wale washirikina walipokusanyika wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, وقتل النفر من الأنصار دونه صلى الله عليه وسلم, ile kundi la Ansar wakauawa wote ili washirikina wasimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akabakia Mtume sallam na Talha ibn Ubaidillah na Sa'd ibn Abi Waqqas. Faqala Rasulullah sallam man lilqaum, akaita tena, nani atasimama kuwazuia hawa watu? Faqala Talha ana. Faqatala Talha qitala al-ahad ashara hatta dhuribat yaduhu, na yeye pia akapigana Talha kama walivyopigana wale wenzake katika Ansar, vita vikali mpaka akapigwa kwa mkono wake. Faqut'at asabi'uhu, vidole vyake vikakatwa, shika upanga vidole vyake vikakatwa. Faqala his, na hii ni kalima mtu yuisema akiwa na maumivu, kama mtu kusema ai, yani ameumia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law qulta bismillah la rafa'atka almalaikatu wan-nasu yanzurun, badala ya kusema hivyo ungesema bismillah, malaika wangekunyanyua juu na watu wakakuona. Na Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu wa ardhah, baada ya vita vya Uhud vidole vyake vilipooza vikawa vifanyi kazi. Katika Sahih al-Bukhari an Qais annahu qala ra'aytu yada Talha shalla waqa biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm Uhud, niliona mkono wa Talha, yani vile vidole vyake vimepooza, na vile vidole vimepooza kwa kazi kubwa sana alivitumia katika kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa akitembea watu wamuona Talha vidole vyake vimepooza, lakini kwa sababu ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajuriha Talha ma'a Rasulullah sallam bid'an wa 20 jiraha, akapata majeraha zaidi ya 20. Ama Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wa ardha, fakana min ashaddi almuqatilina yawma Uhud kama dhakarna. Tuntaja Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wa ardha kuwa alipigana sana, na sisi tufahamu kuwa Saad alikuwa rami, yani ni mtu ambaye ana shabaha sana katika kurusha mishale. Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wasema, nathala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kinanatahu yawma Uhud, Mtume sallama alitoa kile chombo chake cha kuweka mishale akamwagia mbele yake Saad, kisha akamwambia irmi fidaka abi wa ummi, upige kwa mishale hao, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Saad akawa arusha mishale na alikuwa na shabaha sana radhiallahu anhu wa arda. Katika hali hii nzito, fi hadhihi al-lahadhat al-harija, anzala Allah subhanahu wa ta'ala malaikatahu lihimayati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kumbakia watu wawili tu, Allah akateremsha malaika kuja kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhraj ash-shaykhan al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, katika Bukhari na Muslim kwa sahaba Sa'd ibn Waqqas ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa ma'ahu rajulan yuqatilani anhu, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud kulikuwa na watu wawili, kila akikaribia mshirikina walikuwa wakipigana sana. Alayhima thiyabun bidhun, Wamevaa nguo nyeupe, ka ashaddi alqital, wapigana vita vikali. Ma raaituhuma qablu wala ba'du, hao watu sijawahi kuwaona kabla ya hapo wala sikuwaona tena baada ya hapo, bimaana si katika masahaba. Kwa hawa wakawa ni wale malaika aliyowateremsha. Na katika riwaya Imam Muslim rahimahullah ta'ala kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqas qala yani Jibril wa Mikail alayhim as-salatu wassalam, ilikuwa ni Jibril na Mikail. Allah akawateremsha kwa ajili ya kumhami Mtume sallam, ingawa wao hawakupigana, wao wameletwa kazi yao kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika hawakupigana isipokuwa katika vita vya Badr peke yake. Ama vita vingine walikuwa wakiteremshwa kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam asiuawe. Na lau kama wangelikuwa wamepigana katika vita vya Uhud basi wangeshinda, lakini wao wamemwambia kazi yenu nyinyi kumhami Mtume sallam peke yake, waacheni wenyewe wapambane kwa lile kosa lililofanyika, lile kosa moja tumfanyika. وما كاد الصحابة الذين يقاتلون المشركين يسمعون صوت الرسول صلى الله عليه وسلم يناديهم إلي عباد الله إلي عباد الله حتى أقبلوا إليه. Na masahaba wale waliosikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwaita kuwa njooni kwangu ibadallah, wakageuka wakakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na majeraha yalikuwa ni mengi kwa masahaba. Fajtamaa ilayhi isabatun min ashabi 14 rajulan, wakakusanyika wengine kwa Mtume sallam watu 14, sab'atun min almuhajirin wa sab'atun min alansar, watu saba katika muhajirin na saba katika ansar. Minhum Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab, Ali ibn Abi Talib, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, Abd al-Rahman bin Auf, wa Abu Talha al-Ansari, والحارث بن الصمة، ومالك بن سنان والد أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، وأبو دجانة. Na hapa la ajabu na sahabia Ummu Umarata Nusaibatu bintu Ka'b radhiyallahu anha. Huyu mama ajabu sana. Huyu mama alipigana kama wanavyopigana wanaume kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tutaje baadhi yao. Abu Dujana tumemtaja kuanzia mwanzo wa vita vya Uhud, tukataja namna alivyopambana na washirikina mwanzo, lakini tuzungumzie sasa hapa katika hali nzito, alikuwaje Abu Dujana? أخذ هؤلاء الصحابة يدافعون المشركين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بكل ما أوتوا من قوة. Hawa masahaba tuliwataja wakawa wapambana na washirikina kuwazuia wasimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila nguvu waliopewa, maa kathrati aljirah allati fihim, pamoja na majeraha mengi waliokuwa nayo. Faqama Abu Dujanata watarasa nafsahu duna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana al-Ansari radhiyallahu anhu, yeye akajiweka kama ngao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqa'u an-nablu ala dhahrihi, ikawa mishale yatupwa yaingia kwenye maungo yake, kila mshale ukitupwa udunga kwenye maungo yake. Wa huwa munhanin ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na yeye ameinama hivi amhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta mtalaa dhahruhu sihaman, mpaka maungo yake yakajaa mishale, mpaka wasara kalqunfudh. Qunfudh unajua ile mumuita kidungu Maria, yule mnyama hivi ana miba miba mengi, ikawa ni mfano wa kidungu Maria, namna alivyokuwa na mishale amemdunga hapa nyuma. Wa huwa la yataharraku, amesimama vile vile, hakutaharaka, ambakia vile vile. Ghaira mubalin ma asabahu fi sabilillah, hajali kile kilichompata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Dujana hakufariki katika vita vya Uhud na mishale yote iliyomdunga hakufariki, alibaki hai mpaka katika ghazwa ya ahli ridda, ndio akauawa walikuwa wakipambana na Musailimatul Kadhab na watu wake. Lakini kabla ya hapo, katika baada ya vita vya Uhud ilikuwa ni majeraha tu na mishale yote iliyomdunga ile katika maungo yake, radhiyallahu anhu arda. Wallahi mimi naweza kusema kuwa katika jambo ambalo nalikariri kila nikisema, Ukisoma vita vya Uhud utafahamu hawa masahaba wa Mtume sallam walikuwa ni watu wa aina gani. Ni watu ambao walijitolea katika hali yoyote ile kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu ambao walikuwa wakweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya mahaba ya dhihiri katika mambo kama haya waliyofanya. Yani mambo ya ajabu sana. Wewe ukifikiria mtu adungwa mishale, mishale yaumiza, lakini yuko vile vile asiguswe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza, wa pili, wala asiseme kwa hebu utoe huo, huo ni wahi huo sasa. Yuko vile vile, aogopa nikiondoka tu hivi ile mishale kama ikunipata mimi itampata nani? Itampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Abu Talha radhiyallahu anhu ardhah, mimman istamata fi ad-difa'i 'an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha al-Ansari, katika watu ambao walipigana kufa kwa ajili ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi riwayat si kuwa katika tarikh pekee yake, katika Bukhari na Muslim, vitabu vilivyo sahihi kabisa vyaeleza ushujaa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Bukhari na Muslim, an Anas radhiyallahu anhu qala lamma kana yawm Uhud inhazama an-nas 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Talha bayna yaday an-nabi sallallahu alaihi wasallam mujawwibun alayhi bihajafatin lahu. Ilipokuwa siku ya Uhud, waliposhindwa watu na wengine wakawa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha radhiyallahu anhu arda akawa yeye ndiye anayemhami Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni waliomhami kwa mwili wake, na kadhalika alikuwa na ngao ameishika amhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana Abu Talha rajulan ramiyan shadidan naz'i, na Abu Talha pia alikuwa ni mtupaji mishale, mjuzi sana katika kutupa mishale. Kasara yawmaidhin qausaini au thalathan, siku hiyo alivunja kila uta anaoshika, wa kwanza, wa pili ama wa tatu, yani nyuta mbili au tatu. Wakana ar-rajulu yamurru ma'ahu bija'batin min an-nabli, na alikuwa mtu katika masahaba akipita mbele yake amebeba mishale katika kile kidude cha kutia mishale kile. Fayaqulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yombe sahaba, lete mishale yako, unthurha li Abi Talha, mwekee Abu Talha hapa mbele. Qala wayushrifu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yanzuru ila alqawm, na Mtume sallam amtizama Abu Talha anavurusha ile mishale. Fayaqulu Abu Talha bi abi anta wa ummi la tushrif yusibuka sahmun min sihami alqawm, ya Rasul Allah, usichungulie isije mshale ukaje ukakupata. Nahri duna nahrika ya Rasulullah, wacha shingo yangu idungwe kwa mshale si yako ya Rasulullah, niwache mimi ni uwawe. Huyu nani? Abi Talha radhiyallahu anhu arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim akieleza fadhila ya usahaba, qala la sautu Abi Talha ashaddu ala almushrikina min fi'a, sauti yake tu Abu Talha ni nzito ya watia hofu washirikina kuliko kundi la watu. Radhiyallahu anhu wa ardhahu. Wa kana yajthu baina yadayhi fi alharbi thumma yanthuru kinanatahu, na Abu Talha alikuwa akipiga magoti mbele ya Mtume sana. Mtu akirusha mshale, goti moja aliweka chini, moja alinyanyua, kisha shika ule uta, kisha mwaga mishale yake. Wayaqulu wajhi liwajhika alwiqa wa nafsi linafsika alfida, uso wangu utaulinda uso wako ya Rasulullah, wacha nipigwe mimi na nafsi yangu nitaitoa kwa ajili yako ya Rasulullah. Jamaa khurafi hapa, wajinga hapa wa kwetu hapa, mtu akwambia sisi tampenda mtume kuliko masahaba. Hebu nyamaza wewe. Alafu ona haya bwana makhurafi wa kwetu, maulidi spoti ya biriani hujiwe, wapenda biriani wampenda mtume. Maulidi ambao mwadai kuwa ndio alama ya kumpenda mtume salamu, waongo nyi makhurafi. Yani ukisoma hiyo washangaa watu wazungumza nini hao, tena wazungumza wazi wazi na hawana haya. Basi wakate ile clip Wajisifu sisi tumpenda mtume kuliko masahaba. Leo sikutu ya jahala. Nani anaweza kufanya mambo? Man yastati'? Nani anaweza kufanya hivi vitu walivyofanya? Subhanallah, jana kuvunjwa nyumba moja Mombasa nzima hakuna kazi. Wewe enda huko, enda huko, enda huko, balaa, fujo. Moja tu, nyumba moja tu yavunjwa, mlio mmoja tu. Yani ukifikiria subhanallah, ni kama Allah atakutuonyesha sisi pia mfano. Gaza sasa hivi ni zaidi ya mwaka wabwagiwa mabomu tu, masaa 24 wasikia mangapi? Na huambiwi kwa nyumba yako yaje yavamiwa, hauambiwi. Wewe wakuta tu nyumba yako imekuangukia. Nasallallahu an yu'inahum wa yansurahum. Ile hali nzito walikuwa nayo. Mahalu shahid inaonyesha kuwa sisi ni madhaifu sana sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameturehemu. Hatukupambana na zile hali walizopambana nazo masahaba. Masahaba walipambana na mambo mazito sana. Yaani ukifikiria hivi ndivyo walivyokuwa wakipambana katika vita na mapanga bwana na mishale wa muhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tuje sisi leo, yani mtu ameipata dini usahali aichezea, mwanzo haifahamu dini aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala habari nayo hana. Kisha basi tuko hivyo pia na ufidhuli juu. Tuseme kuwa sisi tumpenda Mtume sallam kuliko hawa ambao walijitolea kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kumhami Mtume Muhammad sallam. Hatuwezi kuwafikia kabisa. Ni wengi katika masahaba na mengi wameyafanya, na wakati hauniruhusu kusonga mbele, lakini bado tutaendelea kuwazungumzia wale masahaba na yale waliyofanya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kuna kazi kubwa kwetu sisi tukishawasoma hawa masahaba, na mara nyingi husema kila mmoja ajiulize, hii kazi kubwa aliyoifanya masahaba kwa ajili ya hii dini, mimi na wewe tumefanya nini? Tumechangia kipi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na nikikwambia hivi sikwambii uende ukabebe gongo sijui uende hata kwa jambo lolote ambalo Allah amekuwezesha wewe umfanya nini na mimi na wewe tumefanya nini? Umekuta kwa mfano kuna msikiti hauna misahafu, ukaenda ukasema basi mimi nenda kununua msahafu, wewe umfanya mchango pia, usaidia katika dini ya Allah. Umekuta mwanafunzi ataka kwenda kusoma Qur'an hana uwezo, ukamsaidia, umechangia pakubwa sana katika kunusuru Uislamu. Na sasa hivi naweza kusema zaidi katika talab ilm, katika kutafuta ilmu, Waislamu watakikana wajitolee sana katika jambo la kueneza ilmu. Tuishi katika asri wengi katika ndugu zetu hawafahamu mambo ya msingi. Wallahi nawaambieni mambo nyinyi mkiyasikia hamtaamini. Yani watu kwenye jahiliya ya ajabu sana katika asri hii ambayo ilmu imeenea kila mahali. Sio nitaje mfano, mweza kuona kama ambaye huu mfano ninauzua. Nimekaa na mmoja katika ndugu zetu ambaye ni qadhi, jazakallahu khairan, sallallahu yahfadhahu, na tulikuwa na Sheikh Ahmad hafidhahullah pamoja. Na Sheikh maswali yake ajabu ajabu, akamuuliza mimi nataka unieleze mambo ya ajabu uliyokuta katika kesi ukiwa wafanya kazi kama kadhi. Asema katika vitu vya ajabu hivyo, ametutajia mingi lakini nitawatajia moja tu. Kuna mahali amepelekwa kuamua hizi kesi hizi, kuna Waislamu tu, si kadhi kazi yake sio kesi za Waislamu. Mwanamke amekuja kumshtakia kadhi ambaye ni yeye kuwa mume wangu anilazimisha mimi niende na kakaangu na kaka yake, yani shemegi yake. Kwa nini? Kwa sababu ile mume amepimwa hawezi kupata mtoto. Kwa hivyo yomwambia ndugu yake amfanyie kazi kwa niaba yake ili apate mtoto, na yuamlazimisha, si ati nini, yuamlazimisha. Sasa.
Sasa hivi vipi? Sema huu ni utamaduni, si ati ni kitu ni yeye yafanya peke yake, ndio yafanywa hivyo. Muelewa sijui? Na huyu anayesema hivyo Muislamu na mkewe Muislamu, aenda kumshtakia kadhi kwa nalazimishwa na mistaki. Mmeelewa sijui? Na wale watu siku hawajui kwa makosa kidini, na hivyo pia ila ajabu wao waona ni sawa. Mimi nawapeni mfano huu mmoja tu, na mengi kweli, si hatuzungumzii ndoa hapa, lakini na mengi nimemsikia akizungumza ya ajabu sana, mpaka aweza kushika kichwa hivi, akawa yuwahimiza sema cha msingi kwa takikana dawa ifikishwe mahali pingi. Watu hawaelewi Uislamu kabisa kabisa, mtu Muislamu jina tu. Sasa kama kuna jihadi kubwa sana, hata Allah ameita wajahidhum bihi jihadan kabira. Sasa hivi miongoni mwa jihadi kubwa ni kueneza ilmu, Waislamu waifahamu dini yao kabla ya kitu chochote. Sasa hapa tuna mchango gani sisi katika hili? Basi hata kama unsoma somo unsoma, alhamdulillah, wajua kutumia kompyuta, waweza kurekodi darasa ukakata faida ukatuma ukawapelekea watu wakasikiliza wakapata faida. Wewe pia ufanye mchango wako. Si lazima uwe mchango wako basi uwe sahaba ama uwe alim mkubwa, la la, si lazima. Lakini hiki naweza kufanya, basi nitafanya, na mimi angalau ninachangia katika dini ya Allah. Wallahi watu wakafanya hivyo, hii dini itakwenda mbele. Naomba nisimamie hapo, mengine tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika juma litakalokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.